Mwana Habari Jamii Digital na kushukuru sana sana, siku nyingine tena nzuri kabisa kama ilivyo ada na kaida yetu, tupo kwa ajili ya kukuletea matukio yote mazuri, mikasa, story, simulizi, baadhi ya maisha ya watu ambao wao unatamani kuyaona. Namba zetu za kutupigia ni 0716 17 71 58. Watu wa kutoka kule Zanzibar, Kigoma, tutakuja huko soon as possible. Tumeona ujumbe wenu, wengine tumepokea simu zenu, tunaweka mambo sawa, tutakuja hapo. Sasa siku hii ya leo niko maeneo ya Kigamboni hapa na ndugu zangu hawa ambao jambo lao kidogo kama ilivyo ada kawaida, mikasa, simulizi, story, kuna mambo natamani kuyaona na kuyafahamu, ni mazito na mengine yanachekesha. Tulikuwa na story na simulizi ya kijana wa miaka 27 ambaye alifunga ndoa na bibi ya miaka 60. Ilikuwa ni hatari. Siku ya leo tena niko maeneo ya Kigamboni hapa, kuna jambo the same same linakaribiana kidogo, tuko hapa. Mkuu, naona bwana, yani mimi natambulisha kipindi huku, naona huku mambo bado yanaendelea.
Mahaba si unajua penzi jipya.
Lakini Alikiba limba siku hizi hakuna mahaba.
Amna, yapo. Hajapata mtu.
Hajapata mtu.
Hajapata mtu huyo. Kaimba tu kwa sababu yeye yamemtokea, yamemkuta, lakini hakupata mtu sahihi kwake. Ila ndio maana jambo limekuwa sio jambo.
Ndio maana jambo limekuwa sio.
Ila angepata mtu sahihi kama niliyempata mimi ingekuwa hatari sana yani. Yaani kuna mabalaa makubwa sana ukipata penzi juu, penzi zuri, penzi ambalo lina moto ndani yake. Yaani huo ni moto. Yaani moto huo sio wa hatari, moto wa kuimarisha penzi. Sasa kama hakupata mtu sahihi lazima aimbe sijui siku hizi hakuna mahaba. So kweli mahaba yapo. Ila sio moto wa kifuu.
Sio moto wa kifuu.
Yaani huu moto wa gesi nilokuwa nao mimi kwenye hili penzi ni moto wa gesi.
Sawa, sasa kuna moja yetu ya mkasa mmoja tuliwahi kufanya na kijana miaka 27 alifunga ndoa na bibi wa miaka 60. Tumeona siku hizi vijana bwana, matukio kama haya yanatokea mara kwa mara. Kwako wewe mwenyewe, kabla hatujaendelea na juu ya penzi lako hili jipya, sio kweli kama kitu hicho ambacho kilitokea? Maana kijana anasema alikuwa pesa, vitu hivi na hivi, watu baadhi.
Unajua huu ni mwili nilokuwa nao, ni mwili tu, sio ule mbavu sijui mnene, hamna. Huyu ni mdogo kwangu, lakini kitu anachokifanya kama ile mishangazi yani. Yani anafanya vitu vya, yani vitu fulani hivi vya ajabu, lakini ndo hivyo tena, ndo tuseme amenipenda, ni mapenzi, ni mahaba aliyokuwa nayo kwangu. Sio mkubwa yani kwamba amenipita, lakini ndo hivyo ame fall in love kwangu. Umeona? Yani penzi lake ni jipya la moto, yani amekolea balaa, na sijaenda kwa mganga wala popote, yani ni sura yangu tu, si unajua tena. Mjini sura nini, mauzo makali sana. Kwa hiyo amenikubali kihivyo kimtindo yani. Lakini sio kama amenipita umri, hapana.
Na labda tuanzie, mlikutana wapi kwanza wewe na bibi hapa?
Mimi na huyu tumekutana mitandaoni, Instagram.
Instagram.
Instagram kwenye akaunti yangu sio kubwa sana ile akaunti, naishukuru kwa kitu kilichotokea. Sio akaunti kubwa sana, ina watu wachache sana, anatumia Mipazo Artist. Ni akaunti ambayo ni ndogo sana. Kwa alini DM huyu, alini DM siku ya kwanza, yeye mwenyewe ameni DM pa.
Yeye mwenyewe.
Nikaachana nayo. Siku ya pili kan DM mara ya pili habari, nikaona inawezekana kuna jambo. Kwa mimi nikafungua ile message, nikamjibu, kumjibu, kwanza nikazoom kwanza ile picha aliyoweka kwenye profile. Nikaona mbona kama mtoto mkali hivi. Mtoto ni mkali sana. Kwa hiyo nilivyo DM pale nikaona hapana, siwezi kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo mimi nikatia mavoko yangu pale. Kutia mavoko, kumbe mwenyewe alikuwa ameshani fall in love tu kitambo tu, sema ndio hivyo. Wanaume lazima tuanze. Umeona? Kwa hiyo nilivyomwanza na yeye ameitikia wito, mwisho wa siku tukabadilishana namba mule mule kwenye Instagram. Ndio hivyo, penzi letu likawa hivi. Yaani penzi letu halina muda mrefu.
Lina muda gani labda mpaka?
Lina kama wiki, lina wiki tuseme sasa hivi, lina wiki, lakini mambo aliyonifanyia kama ni mtu ambaye tumekaa miaka, yani kama miaka miwili au mitatu tumekaa kwenye mahusiano.
Wiki moja.
Wiki moja penzi limekuwa hivyo la moto, la moto, yani umwambii kitu kuhusu mimi, umwambii kitu chochote kuhusiana na mimi. Yaani ukipeleka ombea kwake sasa umezidi kumloga anipende zaidi. Yaani ni mtu ambaye yuko hivyo, ila wivu anao. Yaani ana wivu mpaka kwenye simu za dada zangu, yani mpaka dada yangu akipiga simu, utakuta karibu kata niongee naye mimi nithibitishe kama ni kweli ni kweli. Utakuta naongea wifi, basi analizika. Lakini sasa ameambia mimi nakuonea wivu kwa yoyote isipokuwa ni mama yako mzazi tu.
Ndo watu na
Ndo ataona wivu, ila kwa dada zangu acha kabisa.
inakuwa ni balaa.
Nikichelewa kutoka bafuni tu kuoga, lazima aulize, "Oh, muda wote unafanya nini chooni?"
Bafuli.
Bafuni tu ananionea wivu hivyo. Nikichelewa tu kutoka, unafanya nini muda wote chooni? Unaoga nini?
Ndio hivyo baby, lazima nijisugue nini, niwe msafi nini, kwa sababu mimi
Ngoja ngoja tumuulize kweli.
Kweli ya, nampenda sana, serious, yani nampenda, nampenda.
Kwa nini wivu umezidi sana kiasi?
Vitu anavyonipa sijawahi kuvipata.
Eh?
Kabisa.
Ala.
Yeah.
Bwana we watu wengi vijana nyie sasa hivi tunaona pesa saa nyingine. Wewe ukufuata pesa kweli kwa bibia?
hapana. Yaani kwa jinsi alivyokuja sikujua kama atakuwa na hizo pesa, kwa sababu mimi si ndo nimemtongoza. Japokuwa yeye ndo alinianza, japokuwa yeye ndo alikuwa kwanza kuniDM, ila sasa sikutegemea.
Lakini yeye ndo
Baada ya siku mbili tatu, maana alisafiri kwenye kazi zake, kwa alienda mkoani, sijajua anafanya kazi gani, maana sijampata.
haujajua anafanya kazi gani?
Sijajua na sitaki kujua kama anapata pesa kwingine au anafanya kazi, na sitaki kujua kwa sababu mimi nilikuwa sina mishe za kufanya, lakini nashukuru Mungu nilivyompata huyu amenifungulia ofisi hiyo.
Wewe unafanya kazi gani? Yaani ina maana wewe ulikuwepo tu umestay ghetto, yani hauna kazi wewe.
Alivyoimba Professor J nafikiri ni uongo. Zali la kwa umeona ofisi mlivyo.
Zali mental. Ina maana hapa tulipo sasa hivi ndio jambo yeye amelifanya yeye.
Yeye amelifanya, amenifanyia maajabu. Hadi tuseme ni maajabu amenifanyia.
Eh? Ofisi yote hii.
Hiyo ofisi yote kanifungulia yeye, kaniambia bibi wangu sitaki upate shida, sitaki upate tabu. Fanya kazi hapa.
Maana ulikuwa jobless.
Nilikuwa jobless bwana, si unajua tena si wengine tulioisha darasa la pili.
Sasa unahisi sio hatari kutokana na wewe haujui kazi anayoifanya? Kama anafanya kazi labda nyingine yoyote ambayo sio nzuri wewe kwako, uone kama inakuweka kwenye hatari?
Mimi hainihusu. Mimi hiyo hainihusu. Kikubwa yangu yananiendea. Ya, kama yangu ananiendea mimi hayo kwangu sio changamoto. Unaona? Sasa hivi napendeza nini? Nakuwa smart kwa ajili yake mabebi.
Na hujawahi kumuuliza kwamba wewe unafanya kazi gani?
Mimi hapana, siwezi kumuuliza, ila siku nitakuta nafanya surprise nitampelekea zawadi. Sema baby, wewe upasi kuniletea mimi zawadi. Mimi ndo natakiwa wewe ndo nikupe zawadi. Wanaume ni watu wa kutunzwa sana. Hutaki kuhangaika kwa ajili yangu.
Mimi naona sio mbaya kwa sababu tuko naye mwenyewe hapa siku ya leo. Acha tumuulize bwana. Mimi naona ni jambo muhimu nzuri bwana, watu kama nyinyi ambao mmependana kujua anafanya kazi gani. Kwa sababu wewe ulikuwa hauna kazi. Yeye tunapenda hata watazamaji waweze kufahamu bibi, sivyo bwana? Kazi gani unafanya hasa ambao hata huyu bwana hatafanya
Yeye hatakiwi kujua. Kikubwa ajali tu maokoto ninayompatia, anapendeza, anavaa, anaishi vizuri. Hatakiwi kujua wala kufuatilia. Haijalishi, yani kabisa, haijalishi nafanya nini.
kabisa?
Yeye angalie tu upendo wa dhati na jinsi ninavyomzingatia.
Mbona mimi najaribu kufikiria, naona mbona kama hatari sana.
Kawaida sana. Kawaida. Kwangu mimi naona ni vitu vya kawaida sana. Kwa sababu vitu anavyonipatia sijawahi kuvipata. Kwa
Kwa kitu gani hasa ambacho wewe ulimpendea huyu bwana DM Instagram? Wanaume vijana ni wengi, kitu gani hasa ulimpendea
muonekano wake kwanza ndo niliupenda.
ndio maana ukamDM?
Yeah. Nilipenda muonekano wake alivyo, then vingine vikafata, vingi nilivyovipenda zaidi nilivyozidi kuwa naye.
Vipi alivyokuambia kwamba sina kazi yoyote, mimi ni jobless, niko tu nyumbani, wewe ulipokeaje?
Nililipokea kawaida sana kwa sababu najua katika maisha sio unataka yani vitu vya juu sana, kila mtu anataka mwanaume upate mwanaume mwenye gari, mwenye maisha, hamna. Anza naye wewe ulompenda, pendana na mtu wako, mtafikia malengo.
Kwa hiyo kwako uliona ni sawa kwamba kuanza na mwanaume ambaye yuko down, wewe ukamuinua, kwako ni kitu kizuri tu
Yaani ni kitu cha kawaida sana.
kabisa.
Kabisa.
Unawaambiaje wanawake ambao wanakutazama ambao wanafikiri kuwa na mwanaume ambaye ana magari, wakimkuta na kila kitu ni ndo yani sasa hivi kwamba ndo anahitajika awe hivyo mwanaume?
Kiukweli mimi nawashauri yani wasichukue wala wasipende wanaume wenye magari kwa sababu kitu amekitafuta kwa jasho lake. Wewe unakuja unachukuliwa, unaenda unawekwa ndani, inakuwa tofauti yani.
Sawa, na support yako tumezidi kuiona, umemfungulia duka. Vipi ndoto zenu hasa huko baadaye, mnategemea kufunga ndoa hasa ama
Yaani hilo ni la umuhimu kabisa, tena ni la kipaumbele.
tulisubiri?
Yaani mlisubiri tena mkae mkao wa kula.
Sawa, kuna kitu, kuna sosi wangu mmoja aliniambia story yenu kwa ufupi, akaniambia huyu bwana akikupa wewe pesa, kule sisi kwetu Zanzibar tunasema vurumai. Hili swala lina ukweli wowote kweli?
Yaani sihitaji pesa yake hata 100 sitaki.
Kwa nini?
Yaani sihitaji tu.
Kwa sababu wewe una pesa.
Kwa sababu ninazo na yeye anachotaka inabidi kwangu akipate. Yaani mimi ndo nimpatie, so yeye anipe.
Inaonekana umekuwa shangazi sasa.
Hapana, siko hivyo kama yeye wanavyofikiria ni jamii. Mimi niko tofauti kabisa.
Tofauti. Mkuu, niambie hili jambo kwa uhalisia wake, bado mimi linanichanganya. Wewe ni mwanaume, unahitajika uwe provider pale katika ile nyumba. Unatoa kila kitu kuhakikisha mke wako, hata kama yeye yuko na pesa zake, lakini wewe kuna namna inabidi unafanya kidogo kumsupport hivi zawadi nini na nini. Nilivyokuja kuambia kwamba ukimpatia tu hata pesa kidogo inakuwa changamoto. Yaani imekaaje?
Kwa kweli nikimpa pesa au zawadi, sio pesa tu, hata nikifanya surprise ya zawadi, kikao kinaitwa cha ndugu. Kwa nini ananifanyia hivi huyu mwanaume? Hivi vitu anastahili yeye, sio yeye anifanyie. Huyu ndo mimi ndo natakiwa nimpe surprise, yani yeye ndo anatakiwa mimi anipe mazawadi, pesa na shida. Yani hata ile duka leo nifungulie ili la kuuza hizi vitu vya decoration, inatakiwa hizi hela nazozipata hapa nisimpe hata nusu.
Ziwe za kwako.
Zile za kwangu, hata kama mtaji ukipungua ameniambia niambie, nitakuongezea tena mtaji. Ndio hivyo yani kwamba mtaji ukiisha wewe niambie, mtaji ukipungua niambie, lakini hizo hela, faida hiyo, hasara hizo zote ni za kwako. Hela hizo zote za kwako. Mimi hainihusu. Na akanifungulia akaunti yangu mwenyewe benki na akaunti yangu. Nikipiga kazi zangu hapa, vitu vikitoka naingiza hela kwenye akaunti yangu. Hela ya msingi kama kawaida nachukua tena mateo. Na sometimes wanaweza kaniambia, mwezi huu vipi? Vitu vimeisha dukani. Vimeisha dukani. Usitumie hela yako, nakuletea mimi na kujazia duka tena. Hivyo yani na enjoy kwa kweli, yani na enjoy sana. Ila kwenye swala la kumpa hela huyu, ugomvi, tuliita kikao kabisa nyumbani.
Hataki pesa.
Upande wake walikuja wazazi kabisa, na wazazi wangu wakaja. Wakasema wewe kubali anachokifanya huyu hivi na hivi, kwa hiyo wewe kama unampa pesa usimpe. Huyu anakasirika hilo jambo, apende kabisa wewe uteseke, uumize kichwa kumnunulia ma surprise, mazawadi kumpelekea. Yani swala zito sana kwake, anakasirika na mnaweza hata msile hata wiki mzima kwa ajili ya huo ugomvi wa kumpa yeye hela.
Sasa hii, yani hii ndo kwanza naisikia. Wewe unaonekana ni Mchaga kabisa moja kwa moja, si ndio?
Ndio.
Wachaga sisi na pesa tu. Kwanza sisi Wachaga tumeagizwa pesa kutoka tulipotoka. Yaani kitu gani hasa kimekufanya wewe usitaki pesa huyu bwana? Yaani kabisa kabisa hutaki pesa.
Yaani kwa sababu yeye nimemkuta hafanyi biashara yoyote wala hafanyi kazi yoyote. Yupo tu. Kwa
Hiyo mbona kama sio sababu bado?
yani kwa sababu, yani unataka sababu ya ndani.
Yaani sababu ya ndani ni kitu gani hasa? Yaani kitu gani hasa? Sasa hivi ana kazi, umemfungulia duka, anafanya kazi, anapata pesa. Inabidi ya sasa naye aanze kukuhudumia.
Yaani kiukweli nimeelewa show. Sijui unaelewa maana ya show. Kwa sababu yani toka nilikotoka huko nilivyoanza kufanya sikuwahi kuona mawingu unayoyajua wewe, ila kwake nimeyaona.
Ehe. Kwa hiyo ndo sababu kubwa.
Yaani kabisa hiyo ndo sababu ambayo imenifanya inivutie kwa huyu kaka jamani. Show.
Pesa wewe kama Uchaga sasa siuone kama utaleta tafaruku hapo.
Hapana, wazazi wangu wenyewe wanaelewa. Nimewaambia yani kwa huyu kaka niacheni tu jamani, niacheni.
Wakutue.
Yaani wanitue kabisa, yani waniache.
Sasa ndugu yangu, sijui nikupe hongera, sijui, lakini ngoja mimi nikwambie tu bwana, wewe utafute pesa. Sawa? Kwa hiyo umesema kuna vitu ambavyo hujawahi kuvipata kabisa ndio umevipata kwa huyu bwana.
Ndio.
Umetuambia swala la mawingu. Mawingu ni mengi, hali ya hewa sasa hivi tunaiona hii. Hebu tuambie hayo ni mawingu gani hasa?
Bwana usimchoshe sana. Bwana hujaelewa kabisa. Ni mlima wa Kilimanjaro, kilele cha mlima wa Kilimanjaro ndugu yangu. Hebu ikatishe mada yako bwana.
Mlima Kilimanjaro.
Uelewi kilele cha mlima Kilimanjaro.
Huu Kilimanjaro unaojua mimi?
Wewe acha kabisa, kwa hiyo mimi namwaga hadi ubongo ndugu yangu.
Unamwaga ubongo ndugu yangu.
Namwaga mpaka ubongo, yani kama madini nakojoa pazuri. Kwa hiyo mwache.
Ya kweli hayo?
Kabisa, si mwenyewe anakuambia lakini.
Kwa mnanichanganya, yani sielewi, yani kwamba sisi wanaume tutafute pesa au tupambanie ili tuweze kuwafikisha kwenye hayo mawingu. Yani sielewi, yani mnanichanganya. Ndugu yangu, ulitegemea hayo yote lakini
Mimi sikutegemea ila wanawake wa aina hii wapo.
kwenye mapenzi ya kweli.
Ila kuwapata ni ngumu.
Ni kuwapata ni ngumu sana, ila wapo. Hao ambao wanalalamika, oh, mwanamke gani anatoa hela sijui hakuna, oh sio mwenzetu, hao wana makasiriko, hawana hela. Mwanamke mwenye hela hawezi akaongea maneno hayo. Wenye makasiriko ndio utaona hamna mwanamke wa hivyo, hamna. Sio kweli. Huyu hapa yupo basi. Kama yupo basi yupo namba hii, namba moja huyu hapa na amejitokeza kwangu sasa. Kwa hiyo mwana mtu anakasirika mara sijui uongo sio kweli, hatoi hela, hapewi hela, sijui nini. Mbona anaonekana hata hela hazijionyeshi kwa muonekano. Watu wanaenda benki na maroba machafu ya takataka, anaenda benki ana roba la hela. Kwa hiyo huyu pesa anazo na ananizingatia, nikimpa mimi ndo kama hivyo mavurugu, hataki kabisa kuona hela yangu kwake hivyo. Hapa nikimwambia tu nitumie hata 40,000, utaona mwama hapa hapa tulipo.
Muamala una
Yaani pesa zipo kwenye simu, zipo keshi.
eh?
Sisumbuke. Au nataka nimwambie baby, hebu fanya muamala.
Wewe mwambie mtumie ili tuweze kuona jambo tujue. Kwa hiyo sasa hivi wakati tunaendelea kuona muamala unafanyika, umesema mmekutana Instagram akakudia.
Tumekutana. Instagram, mtandaoni tu.
Na sasa hivi vipi, mnakaa wote?
Hapana, hatukai wote, hatukai wote. Yeye anakaa kwake na mimi amenipangia.
Sasa hivi amekupangia.
Amenipangia nyumba mzima.
Amekutoa pale kwenye
Amenitoa pale aliponikuta, amenipangia. Kwa hiyo akinihitaji aidha weekend, siku za kawaida, siku muda wote, bwana anakuja leo, sawa? Fresh, tunakutana home aliponipangia. Yaani fresh, yani kila kitu kipo hiyo nyumba alonipangia iko fresh kabisa yani.
na huko kwake haujawahi kwenda kabisa.
Kwake ndio hivyo akiniita, bwana leo sina muda sana akuja, naomba uje wewe. Yaani so siendi bure, ananitumia nauli kabisa. Na amesema mwaka upinduki gari linakuja.
Unachukua Bolt.
Sasa
Ya kweli?
Ya kweli kabisa, yani hauishi huu mwaka.
Unamnunulia gari.
Namnunulia, anaenda kuchagua analolitaka yeye mwenyewe.
Bwana gari gani wewe siku hiyo?
Mimi sichagui bwana. Mwenye busha hachagui kuvaa msuli.
Msuli wote.
Msuli wote tu unamtosha. Kwa sababu Mungu anipe nini?
Lakini hauna mashaka kwamba huko anapokaa, okay, message imeingia.
Ya muamala hii hapa kanitumia. Hii hapa soma mwenyewe. Umepokea?
0 1 2 3 4 5 6.
Na nimemuomba 40,000.
Jamani hapa kama namba mimi naziona hapa kuna 5 mbele alafu kuna 0 1 2 3 4 5 6. Umemwomba shilingi ngapi?
40,000 katuma shilingi ngapi?
Yaani pesa yote ile utoa 40,000 tu.
Katuma, nimemuomba 40,000 katuma 50,000.
06 hizi bwana. Maana 50,000 sinakuwa na 04. Ina maana hii si 1 2 3 4 au mimi nisioni vizuri.
Oh, umepagawa. 50,000.
50 04.
50,000. Sasa hii nikimuuliza ya nini anaweza kuambia hii ya bando tu.
Ya bana.
Ya bando tu.
Labda kaongeza 10,000 ya kutolea.
Bando kwenye bando kuna na kutolea.
Sawa, sasa naomba tufahamu. Yaani umeniacha kwenye utata kidogo. Hautaki kufahamu kazi anayofanya kabisa.
Hiyo kazi anayofanya mimi hainihusu. Hainihusu kabisa, hainihusu kabisa. Yaani hiyo mimi hainihusu. Hata kama kuna mtu anampa hela mimi hiyo hainihusu kwamba ananiletea mimi hizo hela anazopata hainihusu. Kikubwa yangu ananiendea, ananifanyia kile ambacho mimi sina hapa, nachohitaji, ananifanyia hivyo, maana huyo hataki kabisa nikaukiwe pesa mfukoni mwangu. Na nisipomuomba hela anakasirika. Muda wote anataka niwe namuomba hela. Kuna siku tumelala home, aliniamsha hadi na hela.
Amekuamsha na hela?
Oya, nilishangaa ile siku.
Yaani kivipi yani?
Baby, 10,000 usoni, baby, 50,000 usoni, baby amka laki.
Acha bwana.
Kuna watu tunaishi vizuri, tuna watu tunaenjoy mapenzi yetu.
Au kutegemea mzee.
Sikutegemea mzee. Nimelala stukia 10,000 ya, unajua ile kuna mwanamke anakuamsha kwa fujo. Amka we, amka we.
Mara amekumwagia maji.
Sasa maji ya nini? Tunaamshwa na hela sasa hivi. Pa 10,000 amka baby. Pa.
Kwa sasa hivi mambo ya usubirie mpaka jogoo wa wiki hamna.
Jogoo hiki ya nini? Mwenyewe jogoo anapanda mtungi fresh.
Hatari.
Hatari sana, lakini hatari yake ni salama.
Na haujawahi ku experience kukutana na mwanamke wa aina hiyo ambaye umekutana naye sasa hivi?
Sijawahi kuingia kwenye sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Huyo ndo mwanamke wangu wa kwanza ambaye amefungua uvulana wangu. Hivyo.
Bro, hebu acha kwanza bwana. Acha bwana. Huyu ndo mwanamke wako wa kwanza?
Mwanamke wangu wa kwanza, tuongee kidogo kidogo.
Huyu ndo mwanamke wako wa kwanza?
Kwa kwanza.
Nimekutana nao kama amenichuna chuna tu, lakini huyu ndo mwanamke wangu wa kwanza kushiriki naye na kuanza naye haya mambo.
Mzee ndevu zote hizo.
Hamna, tunajitunza wengine ili tupate vitu vizuri kama hivi. Utavipata wapi ndugu yangu? Kisha siku japokuwa nasema sio penseli, lakini sometimes zinaisha hizi.
Wa kwanza. Eh?
Ndio hivyo, tujitunze tupate vitu vizuri.
Yani najaribu kuwaza yani, kwa sababu hata uthibitisho sisi wanaume hatunaga. Yani ndio maana yani nimebidi tu nishangae yani kwamba sijui hata tufanyeje yani, lakini yani sielewi yani. Eh?
Ndio inabidi uelewe kwangu, yani kwamba huyu ndo mwanamke wangu wa kwanza, ndo ameanza uvulana wangu. Kifupi wanasema hawa wanavunjaga ungo sijui. Sasa mimi nimevunja sahani.
Wewe umevunja sana.
Nimevunja sahani.
Mpango ndoa nilimgusia bibi, na wewe mwenyewe umelipokeaje familia huko nyumbani?
Yaani ndoa akiniambia funga duka sasa hivi, chapo tu. Sasa nachelewaje kwenye masuala ya maokoto yani Mungu anipe nini? Labda busha nivae msuli tena hapo.
Wakisema sasa hivi bwana funga duka, lakini duka si amekufungulia yeye, labda ni kitu ambacho
Kuna kufunga duka ile mkafunge ndoa. Sijazungumzia kufunga duka kwamba ndio imeisha biashara. Funga duka bebi yangu leo inabidi tupitishe Mungu atuone hivyo. Fresh tu yani hapa hata sikisema sasa hivi aite mashehe hapa tunamaliza jambo.
jambo linaisha.
Jambo linaisha. Sasa nasubiri nini kwenye masuala? Yaani tawi la benki ili hapa limekuja bwana.
Lakini kwa upande okay, kwa sababu huyu hapa ni Mkristo ametokea Uchagani, wewe Muislamu. Umeona kama baada ya conflict itakuwepo?
Yani yuko tayari na jina lake anaitwa Leila.
Ushampa na jina.
Na jina analo kachagua mwenyewe.
Nyumbani huko salama kweli kwenye hili jambo?
Yaani nimewaambia waniache nyumbani, yani waniache kabisa.
Upo tayari kubadilisha dini?
Yaani niko tayari mapema tu.
Eh?
Ndio.
Haya sasa. Tumekutana na jambo, wahenga wanasema jambo likiwa jambo linakuwa si jambo tena. Mwanahabari Jamii Digital, haya ndio ambao tumekutana nao siku hii ya leo. Mimi naitwa John Wilbert, sina mengi sana kwa wewe ambaye uko na mkasa, story, simulizi. Namba ni 0716 17 71 58. Watu wa Zanzibar, Kigoma, tutakuja hivi karibuni. Simu zenu tumeziona na jumbe zenu tumeziona. Asante sana.